Ujambo na karibu hapa Ban TV, matukio kwa wote. Jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu, usisahau kusubscribe. Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake William Ruto wamefutilia mbali safari zao katika kaunti ya Murang'a ambazo zilikuwa zifanyike maeneo tofauti tofauti hapo leo. Rais Kenyatta alitarajiwa kuzuru eneo la Kenol katika kanisa la St Peter's Cathedral, naye naibu wake akitarajiwa eneo la Githumu, eneo bunge la Kandara. Kwa sasa rais atawakilishwa naye waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i, wa barabara Macharia pamoja na wa IT Joe Mucheru, naye Ruto akiwakilishwa naye spika wa bunge la seneti Kenneth Lusaka. Kasisi Julius Karanu akihutubia umati uliokuwa umejitokeza kumlaki rais alidai kwamba alipokea simu kutoka kwa rais na kumwarifu kuwa hangeweza kufika, maanake alikuwa akiwatarajia wageni kwenye ikulu yake Nairobi, lakini akaahidi kuwatembelea wakati mwingine. Kwa upande wake William Ruto aliahirisha safari yake ili kumpisha rais kuzuru eneo hilo na kuondoa wosia kwamba hawako kwa pamoja. Kumbuka kwamba hapo jana baadhi ya wabunge kutoka Inua Mama walimuomba rais kueleza msimamo wake ni upi kuhusiana na kumuunga mkono Ruto ifikapo mwaka wa 2022. Chama cha Jubilee kimeendelea kugawanyika kwa sasa, kikiwa na upande wa Tangatanga unaomuunga mkono naibu wa rais na ule wa Kieleweke unaomuunga mkono rais. Safari zao za siku ya leo katika kaunti ya Murang'a zingeleta mgawanyiko, maanake baadhi ya wabunge eneo hilo ambao humuunga mkono rais wangekuwa naye, huku wanaounga mkono naibu wake wakiwa naye. Ni mwisho. Jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli ya Ban TV. Ban TV, matukio kwa wote.